That you have never accessed for the many years you have been living this world. But this year, let it be the year that you will reach the promised land where God wants you to be. Hallelujah! Asante Mwenyezi Mungu. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Naangalia kwa Bwana, sijawahi kuhubiri masaa haya ya usiku, lakini naamini kwamba enzi yako iko wazi masaa haya, kwa sababu masaa haya huwa si masaa yetu, ni masaa ya wale ambao wanatawala masaa haya. Lakini wewe Mungu ukiwa na neema juu mbinguni, naitisha damu yako takatifu katika anga hii ya mlima wa Kwa Punda, kwamba siku hii ya leo, masaa haya ya usiku, ambayo ni masaa ambayo ni ya kwanza katika tangu tuanze ibada katika mlima huu, kuhubiri habari njema, kuleta neno lako katika vichwa vya watu wako na mioyo wa watu wako, katika masikio yao, ikiwa ni kipindi cha masaa ya usiku kama haya, usiku wa manane, watu ambapo huwa wamelala, lakini Mungu una sababu ya mimi kusimama kupaza sauti hii ikapate kuingia ndani ya mioyo ya watu wako kwa wakati huu. Basi Baba yangu, ninakuabudu, ninakuinua nikisema, Mungu nipe nguvu, fungulisha anga, nipe sauti, usiniwache Baba peke yangu, bali mwili huu wa damu na nyama, mwili wa mavumbi utakaorudi katika ardhi, mwili ambao hauna thamani, baada ya kazi mwili huu utaisha. Baba, uheshimishe sasa. Naomba uniheshimishe mbele za watu wako na hata kiti cha enzi, kwa sababu kazi hii ninayoifanya si yangu bali ni yako, na huduma hii ni yako Bwana, na neno ni lako. Hivyo takasa kinywa changu, takasa mawazo yangu, takasa Mungu wa mbinguni anga hii, kila ufalme unaotawala kinyume Bwana na ibada hii ya wasaa haya usiku Bwana, tunaumwamrisha ukapate kuchomeka na moto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, kamata mkuu wa anga wa mahali hapa, tunatuma roho wako Bwana, moto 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 wa Yesu. Injili lazima itapenya katika masikio za watu wako. Roho za usingizi tunazikataa katika anga ya mahali hapa. Tunashika mateka kila roho, tunashika mateka kila mamlaka zilizotumwa kinyume na watu wako za kuwaletea roho za usingizi. Ninazikamata, ninazikemea mara 7 70 kwa uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, hatuhubiri kwa nguvu zetu, bali tunahubiri kwa nguvu zako. Hivyo tukuka katika mlima huu. Habari hizi ni zako, hivyo zilete jinsi utakavyo, kwa sababu watu hawa wako kwa ajili yako, si kwa ajili yangu, bali wakusikize wewe. Ujumbe wako Bwana ufike jinsi utakavyo. Nitumie Mungu wa neema kama chombo tu, nitumie jinsi upendavyo Jehova. Baba wa mbinguni, badilisha anga, badilisha anga ya mahali hapa, badilisha Mungu wa mbinguni. Tunaomba uwepo wako Bwana, uwepo wako utawale anga hii mara 7 70 kwa uweza na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninawaletea habari njema za Bwana Yesu Kristo, ikiwa siku ya leo tunaijua ya kwamba tumefika tarehe 1 mwaka wa 2025, mwaka ambao ni mwaka mpya kwetu, lakini kwa neema ya Mungu tumeweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninakuletea neno la Mungu siku ya leo ambalo lina kichwa kinasema hivi: ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Je, ni nini ambacho unaona kwamba Katika mwaka huu wa 2025 kinaweza kuwa kikwazo cha kukutenga wewe na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati huu Mtume Paulo akiongea na watu hao Warumi, alikuwa anawaelezea kwamba ni jambo gani ambalo linaweza kumfanya mwanadamu akaweza kukosa kuweza kukaa katika upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtenga na Mungu asiweze tena kuwa part ya ile kuana vile ilivyokuwa connected, bali awe disconnected katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu Paulo akatumia neno la upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine neno la upendo tunalichukulia ile kawaida, lakini upendo una jambo kuu katika maisha yetu, kwa sababu kutokana na upendo wa Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili aje afe kwa ajili ya wenye dhambi kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo upendo, Paulo alijua ya kwamba upendo ukiwa ndani ya mtu, saa zingine upendo huongezeka ama upendo hupungua, na mara zingine pia upendo huisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kuna vitu ambavyo husababisha upendo ukaongezeka katika maisha ya mtu, ama vitu ambavyo vikafanya upendo ukapungua, ama ikafanya vitu ambavyo vikafanya upendo ukaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kunao upendo wa Mungu na upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi Paulo alikuwa anaongea juu ya upendo wa Mungu kwa sababu alijua upendo wa Mungu ni upendo wa kudumu, ni upendo wa milele na milele, kwa sababu Mungu huyu tunayemwabudu basi anatuwazia mema kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa mwanadamu unaweza kukosa kudumu, ni wa muda tu, ni kama maua huchanua na baada ya siku kidogo hunyauka, kwa sababu mwanadamu mwenyewe ni mtu ambaye ana mapungufu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi linganisha upendo wa Mungu na wa mwanadamu. Watu wengi wanalia kwa sababu ya upendo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upendo ule walikuwa wanautarajia umefika mahali umepungua, ama umefika mahali umeisha. Hivyo unapata mtu analia, anasema ya kwamba kwa nini sasa iwe hivi? Mbona sasa haiwezekani tena kwa jinsi nilivyofikiria? Kwa nini? Ni nini inasababisha mambo haya yatendeke katika maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upendo kuongezeka, kila jambo lazima litakuwa linatendeka, na upendo kupungua, kuna mambo lazima yatatendeka na upendo ukaweza kupungua ama hata ukaweza kuisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi tulivyo, tumewahi kupendana na watu na mwisho wa siku tukapata kwamba upendo huo umepungua ama hata umeisha, ama hata sasa wewe umebaki hupendwi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo kila mmoja anajua uchungu wa kutopendwa, anajua uzuri wa kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ninakutangazia masikioni mwako kwamba upendo ambao utadumu ndani ya maisha ya mwanadamu ni ule upendo unaotoka juu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ule upendo unaotoka kwa mwanadamu. Mwanadamu akakupatia pendo lake leo, huenda ametarajia mambo kwako, na baada ya kuyapata akakuona kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanadamu akakupenda akakutumia kwa wakati fulani, na ikafika wakati fulani akaweza kuchoka na wewe na akaona ya kwamba sasa hawezi tena kukupenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo wanadamu walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe hapo ulipo, huenda ulimpenda mtu kwa kiasi fulani, lakini hata sasa wewe sasa huwezi kumpenda tena jinsi ulivyokuwa ukimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo iliyokukwaza, kuna vizuizi ambavyo vilifanyika, ambavyo vilifanya upendo wako ukashuka kwa yule mtu, ama yule mtu akashukisha upendo kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio yeye Paulo anauliza, ni jambo gani litakaloweza kututenga na upendo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujajua kinachoweza kukutenga na upendo wa Mungu, ni utambue kwamba pia Una jukumu la kujua kwamba ni nini unaweza kukifanya ili kwamba upendo wa ndugu na ndugu upate kudumu, upendo wa mume na mke upate kudumu ndani ya maisha yao. Na vivyo hivyo utakapokeuka maneno hayo, basi ujue kwamba upendo unaisha. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa akiongea maneno haya kwa sababu alijua kwamba katika situations nyingi ndio mambo mengine yanaweza kuvunja mtu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Akataja njaa, akataja dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiwa katika dhiki wanakataa kufata njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakiwa wanapitia mapito fulani, hutawaona ndani ya nyumba ya Mungu, hupeleka matumaini yao kwengine, kwa sababu wanakuja kwa Mungu na matarajio. Mambo ya kichacha katika huduma, hukimbia huduma kwa sababu wanasema basi niko ndani ya Mungu na ninapitia mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo wewe ukiwa namna hiyo, hata ukiwa katika upendo na mtu, uweze ukampenda mtu kwa sababu yuko katika hali nzuri, ukapenda mume yuko na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali kazi ile ikaisha, ukamwona kwamba hafai, kwa sababu tena huyu baba basi hawezi kuweka kitu kwa meza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo unapata ya kwamba wakati kama huo, unapata ya kwamba mambo hayo ambayo unayatarajia hapapo hayatendeki, roho yako huenda mbali na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo inakuja wakati ambako mwanadamu anapitia hali ya kwamba anaona kwamba mapito haya yanayopitia ni kwa sababu ya kumtumikia huyu Mungu, lakini sasa ninapopitia haya, wacha niende mbali kidogo na huyu Mungu, niende nitafute misaada kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akiongea maneno haya alikuwa akiwaeleza Warumi ya kwamba iweje, kwa sababu tukianza katika mstari ule wa 33 anasema hivi, nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeshtakiwa ni kwamba ameenda kidogo kinyume na matarajio ya sheria zile ambazo zilikuwa zimetarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Mungu ana sheria zake, basi sisi tukizivunja sheria zake, huyo shetani ndiye atakayetushtaki kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Paulo anasema tukiwa wenye haki, ni nani atakayetushitaki? Kwa sababu Mungu huyu tunayemtumikia basi ni Mungu wa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye haki ambaye anatajwa hapa ni yule mtu ambaye amesimama kuzishika amri za Mungu, kuzitenda na kuzitekeleza kwa ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye anaitwa mwenye haki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe unapungukiwa na sheria za Mungu, basi wewe umekuwa mmoja wa wale ambao anaweza kushtakiwa na shetani, ama shetani akapata nafasi, kwa sababu haki ya Mungu haitakuwa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu huyu tunayemwabudu ni Mungu ambaye alimpenda mwanadamu na akaweza kumpatia nguvu zote za kutawala wa nchi kabla ujio wa Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 26, Mungu aliposema ya kwamba tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu sisi wenyewe, tena huyu mwanadamu tumueke awe mwangalizi ya vitu vyote hivi, ndege wa angani, wa majini na dunia nzima aweze kuiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo Mungu alikuwa ameweka ndani ya mwanadamu. Mwanadamu, wewe si mtu wa kawaida. Bwana alikupiga chapa wakati wa uumbaji. Alipokuumba ulimwengu alikupatia mamlaka ya utawala wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu shetani huyu hakupewa utawala wa nchi wakati huo, kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu, ndio maana Mungu akampenda mno. Lakini mwanadamu akiingia rahani, mahali kwa comfort zone, hapo ndio mwanadamu hukosa kumsikiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwanadamu alipoumbwa Akachupochukuliwa akawekwa katika ile Garden of Eden, kwamba akaweze kukaa pale akilima na kuilinda. Basi hapo ndipo alifika mahali kwa comfort zone. Kila kitu ilikuwa, alikuwa anapata kila kitu. Mwanadamu alikuwa hateseki, matunda ya kila aina ilikuwa inapatikana, chakula kilikuwa teletele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaongea na wewe siku ya leo, huenda ya kwamba uko katika comfort zone ambayo sasa inanena kwako wewe hauwezi kufuata sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alipoingia comfort zone akasikiza sauti ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ule alikuwa na ushirika na Mungu. So, wacha nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, katika huduma ama katika maisha ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa unasikiza sauti ya Mungu na unataka kusikiza sauti ya mtu wa tatu, Bwana Yesu asifiwe, hautaenda mbali. Haleluya. Wakati mwanadamu alipotaka kusikia shetani anasemaje, hapo ndio alinaswa. Funga masikio yako. Kuna mambo mengine hayapaswi wewe kuyasikia, kwa sababu hayo yatakufanya wewe uasi njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu vikinenwa katika masikio yako vinakuchukua na vinakubeba jinsi ulivyo, zinakuteka akili yako na zinakutoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe mwenyewe umempatia nafasi ya kuongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ukaribu na mwenzako analala, mwambie amka, ni wakati usikie neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Ujumbe wa mwaka mpya nataka ukuingie vizuri, kwa sababu mwaka huu tunauanza na neno la Mungu masaa haya ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe usilale, shetani anaiba ujumbe wako wa mwaka wa 2025, mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi Paulo akiongea maneno haya alikuwa anawatayarisha wanadamu kwamba upendo wetu usiweze kupungua kwa Mungu hata wakati tunapopitia dhiki, hata wakati ambapo tunapitia mambo ambayo hatukutarajia kwamba yanaweza kutendeka maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya mlango wa 54 mstari wa 17, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: kila silaha itakayoinuliwa juu yako haitaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kila ulimi utakao kuhukumu wewe mwanadamu utauhesabu kuwa hukumu, kwa sababu Mungu wa mbinguni, huo ndio urithi wa watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ukiwa mwenye haki jinsi ulivyo, kwamba wewe usimame katika mapenzi ya Mungu, tarajia kwamba Bwana atapigana na wale ambao wanapigana na wewe. Haleluya. Hakuna silaha itakayoinuliwa juu ya mteule wa Mungu. Hakuna silaha itakayoweza kupenya, wala hakuna atakayeweza kukushitaki wewe mtu wa Mungu, kwa sababu wewe umeteuliwa na Bwana. Hivyo basi una nguvu teletele za Mungu ndani yako. Usiwe na shaka, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usijidharau, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu. Haleluya. Shetani yeye hakupewa hii nchi, aliyepewa nchi hii ni mwanadamu kwa mara ya kwanza, lakini kwa mwanadamu utepetevu wake wa kutaka kuweza kushirikishwa, hivyo ndivyo amepoteza urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukicheza cheza utapoteza urithi wako. Mwanadamu aliuza urithi wake kwa shetani. Hivyo ndivyo vitu ambavyo sasa tunavitafuta viliwekwa kwa mikono yetu, saa hii hatuko navyo kwa sababu sisi wenyewe tumemruhusu shetani avichukue, na sasa tunalia. Ndio maana tunakuwa na ugumu, mambo inafungika kwa sababu shetani amepata nafasi, kwa sababu ya mapungufu yetu amezuia baraka zetu, haziwezi kuja kwa wakati wake. Sasa tunalia kwa sababu ya yale mapungufu tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, kamilika wewe. Jitayarishe kujitakasa mwaka huu.
Kwamba ukapate kusimama na huyu Bwana wa majeshi, ukapate kusimama tu na sheria zake, na yale yote unayoyatumainia katika maisha yako yatendeke, yatatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ufunguo zaidi ya ukamilifu ulio ndani ya mwanadamu, hiyo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri utapewa ufunguo mwingine. Mungu anasema wale wenye haki wake wataishi. Bwana Yesu asifiwe. Hautahangaikia tena wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema pale katika kile kitabu cha nini, nataka tusome hapa. Haleluya. Nataka tuangalie Ezekieli 18 vile Mungu anasema juu ya mwenye haki wake.
Tangaza sahihi,
Tusomee.
nimekuwa mzee.
Ezekiel
Ezekieli 18 mstari wa 9.
inasema hivi, kitabu ni cha Ezekiel 18 aya ya 9 inasema hivi: tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana Mungu.
Haleluya.
Amen.
Mtu akiwa amezishika haki za Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana anamwahidia mtu huyu ataishi. Kuishi ni kwamba utakuwa na nguvu za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaishi maisha si yao, yaliibiwa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unateseka kwa sababu maisha yako iliibiwa na shetani. Haleluya. Wewe itawezekanaje umepewa mamlaka na Baba na ushindwe na mtu ambaye amepokea mamlaka kwa nguvu za giza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanadamu sasa ameacha kumfuata Mungu yule aliyempatia mamlaka, anaona anaweza kupata nguvu kwa ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndio tumetiwa katika mikono ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mchawi wala mganga atazuia baraka za wateule wa Bwana.
Amen.
Haitatokea toka mwanzo wa uumbaji hadi wa leo, wenye haki wa Mungu walipenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna wale walioshindwa waliosimama na Mungu, kwa sababu Mungu husimama na watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukiwa mtu wa Mungu, jua kwamba wewe uko na nguvu za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jua kwamba hakuna silaha itakayoweza kuamrishwa kuja juu yako bila Mungu kutuma jeshi lake la mbinguni kupigania wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kumalizwa, hofu ndio itakumaliza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kusimama na Mungu tu tunaona wema wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Hakuna vile ambavyo utashindwa tunaposimama katika hali ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu kama jinsi apendavyo yeye. Shida moja ambayo imekuja katika ulimwengu ni sisi tumependa dunia sana. Haleluya. Ndio pale katika kitabu cha Yohana wa kwanza, mchungaji soma Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 15 17 inasemaje?
Waraka wa Yohana
Wa kwanza mlango wa 2
mlango wa pili
mstari wa 15 na 17.
mstari wa 15 hadi 17, Biblia inasema hivi: msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Haleluya.
Amen.
Ni neno la Mungu linasema hivi, Anayeipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu anamaanisha nini? Wakati wewe unapovutwa na vitu vya ulimwengu, tamaa inapokuingia ya mwili, ya macho na kiburi cha maisha, basi hivyo vinaitwa vya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa neno la Mungu linasema ya kwamba mambo haya yote yanakuja kupita. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kivuli katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu, umweke Mungu mbele kwanza. Mwaka huu natamani kila mtu amweke Mungu mbele. Tuache kujililia sisi kwa mambo yetu wenyewe jinsi tunavyofikiria, kwa tamaa zetu, kwa mapenzi yetu yale tunayotaka, bali tutake kwamba Mungu atende mapenzi yake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo pekee yake ndio itatupatia sisi neema ya kumwona huyu Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu anajua wewe ambaye bado unahangaika. Wacha niwaambie wapendwa, katika maisha haya tunayoishi, usitazamie mwingine aje akuchukulie hatua, ni wewe uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wanalegalega, wanafikiria kwamba ndio maana jana yako inafanana na leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho yako itafanana na hiyo hiyo juzi, kwa sababu huwezi kwamba utataka kutembea kwa jinsi ilivyo siku zote, hutaki kubadilika na unataka Mungu abadilishe situation yako. Haleluya! Wale wote ambao Mungu alibadilisha maisha yao, aliwaambia ya kwamba badilikeni, na waliweza kubadilika na Mungu aliwatendea makuu. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikataa, Mungu aliwaangamiza kwa upanga. Haleluya. Hivyo sitazamie utendewe na Mungu wewe ukiwa hutaki kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio kizuizi ambayo inakufanya unapigana na mambo ambayo hayaishi maishani mwako. Upendo wa Mungu ambao anataka umpende jinsi alivyo, wakati wa mazuri, wakati wa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wakibarikiwa ndio wanaacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaambiwa mali zinaongea. Mchungaji, soma Zaburi 135 hapo. Isome some tu. Pesa zinaongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaambiwa hazina macho. Na watu wanapenda kuzifata pesa. Pesa ikiwa ndani yako inaongea. Kama huna kitu inakwambia, ndugu usiseme. Pesa ukiwa nayo inaweza kuambia enda town. Kaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kata ndege enda nchi fulani. Ni pesa inaongea. Wacha wewe unakaa jinsi ulivyo, huna pesa wewe, kwa sababu saa hii unafikiria kukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na pesa utawaza mambo makubwa makubwa, utawaza kuwa na gari, utawaza kufly na ndege, hutakuwa mtu wa kutembea na champali pa pa pa. Haleluya.
Hey!
Umaskini ndio unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakwambia leo vaa champali. Haleluya. Pesa uwe nayo ikwambie vaa champali, itasema wewe unaniaibisha. Ingia pale kwa ile duka ile, chagua ile kiatu ya juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ukitembea unataka kuanguka ile, waonyeshe watu.
Amen.
Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo.
Kabisa.
Soma mchungaji, Zaburi 135.
Tena bila
Watu wa Mungu waelewe, pesa ongea, lakini haina macho. Haleluya, haleluya.
tachukua viatu bila kubageni. Zaburi ya 135 kuanzia moja
Some kabisa.
inasema hivi: Haleluya, lisifuni jina la Bwana, enyi watumishi wa Bwana sifuni. Ninyi msimamao nyumbani mwa Bwana, nyuani mwa nyumba ya Mungu wenu. Msifuni Bwana kwa kuwa Bwana ni mwema, liimbieni jina lake kwa maana lapendeza. Kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo na Israeli wawe watu wake hasa. Maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu, na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Bwana amefanya kila lililompendeza katika mbingu na katika nchi, katika bahari na katika vilindi vyote. Ndiye apandishaye mvuke toka misho ya nchi, huifanyia mvua umeme, hutoa upepo katika hazina zake. Aliwapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri na wanadamu na wanyama. Alipeleka ishara ya maajabu kati yako, e Misri, juu ya Farao na watumishi wake wote. Aliwapiga mataifa mengi, akawaua wafalme wenye nguvu, Sihoni mfalme wa Amori na Ogu mfalme wa Bashani na falme zote za Kanaani. Kaitoa nchi yao iwe urithi, urithi wa Israeli watu wake. E Bwana, jina lako ni la milele. Bwana, kumbukumbu lako vizazi hata vizazi. Kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake, atawahurumia watumishi wake. Sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi,
Haleluya.
zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, wala hamna pumzi vinywani mwake.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Wazifanyao watafanana nazo, na kila mmoja anayezitumania.
Haleluya. Haleluya.
Enyi mlango wa Israeli, muhimidini Bwana. Enyi mlango wa Haruni, muhimidini Bwana.
Komea hapo hapo mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Unasikia hayo maneno ya Bwana? Bwana anasema ya kwamba pesa zina macho lakini hazioni.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zina masikio lakini hazisikii. Haleluya. Lakini zina kinywa lakini hazina kinywa lakini zinanena. Haleluya. Hivyo ukiwa nazo wewe, inaambiwa ya kwamba wenye nazo wanafanana nazo. Haleluya. Ukiwa nazo utafanana na pesa, ukiwa hunazo utafanana na vumbi. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo usiseme ya kwamba pesa haiongei. Pesa inaongea. Siku hii wewe ya leo ukaipata pesa, unaweza ihama hii kwa punda. Haleluya. Unaweza sema mimi siwezi kaa Korogocho, mimi sasa ni mbarikiwa, wacha niende Chuda, wacha niende Nyali, wacha niende mitaa mikubwa mikubwa nikapate kujionyesha huko. Haleluya. Huwezi kuingia tena chini chini ya matope huku ukijitapisha, mtu wa Mungu, na viatu huna. Haleluya. Pesa itakusafirisha tu, itakwambia wewe toka hapa, si wa hapa, ulizaliwa hapa by mistake. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo usifikirie kwamba atasema mimi hivi nilivyo. Kuna watu, maana Mungu anajua kabisa, kuna watu akibarikiwa ndio anaanza kutoka katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale anayoyafanya kwa sababu pesa yake inaongea, inampeleka jehanamu. Pesa inamwambia ingia hapa, fanya hivi, unaingia pale, unatoka, unaenda hapa, unaelekea mpaka unaingia ndani ya shimo na pesa yako. Haleluya. Pesa inakuongelesha tu, inakwambia nifuate, unaenda, nifuate, ingia hapa, mtu wa Mungu, unaingia, unaenda, unatoa pesa, unaingia, unakata tikiti, unapanda ndege, unafuata vitu ambavyo havina maana, kwa sababu pesa inaongea. Haleluya. Hivyo ukiwa jinsi ulivyo, unasema ya kwamba haiongei, haiongei maana hunayo. Itaongeaje na hunayo hiyo pesa? Haleluya. Hata wewe ndio utaongea, maana utaiangalia haikutoshi na mahitaji yako, utaongea yako yote. Hapo ndio utapata Mkristo anaiombea hiyo pesa. Baba, naomba uibariki hii pesa, shilingi 1,000, anataka kupiga bajeti ya mwaka mzima. Haleluya. Unaanza kuiombea, hey, hii nataka Baba ukapate kuibariki, nitakaponunua nguo isiraruke, nitakaponunua viatu visiishe, Baba ibariki hii pesa. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu unaona hii nimepata ni neema hii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kidogo utafanana na hicho kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kingi Utafanana na hicho kingi. Haleluya.
Kuvaa kwako,
Kuvaa kwako pia kutategemea na hiyo pesa yako.
kutembea kwako.
Haleluya. Hata kutembea swaga, utatembea na swaga ya pesa. Kuna watu wanatembea na swaga ya pesa, pesa ikiisha ananyauka, unamwona anaenda hivi, unauliza ni mgonjwa nini? Hana pesa. Pesa inaweza kuweka mtu katika hali ingine, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaikosa pesa unatembea vingine, kuongea kwako unanyenyekea, hata unaweza pigia magoti mtu hivi. Haleluya. Wewe uwe na pesa utanyenyekea. Ukianza kusikia mtu ambia wewe unanichezea mimi, anaangalia pochi yake. Unanichezea wewe, unijue. Basi muulize una nini? Anatumainia pochi. Anasema akiniletea shida na mdunga ndani huyu. Kule ndani ukienda unaonga polisi unamdunga ndani mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini polisi ukienda mikono mitupu. Ati mimi kuja juu mimi anamwambia mama rudi huko aliona jirani yako. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Mwenye pesa anasikizwa. Hata anaweza beba hiyo idara nzima akaja nayo hapo kwako. Haleluya. Ikaje ikakuangalia wewe mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe kwenda kuwafuta waje, nakwambia utalia. Twendeni jameni, twende. Wewe mama, unasumbua station. Huna kitu ya kuwapatia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anajua ya kwamba, wacha niwaambie watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno haya ambayo Paulo alikuwa anawaambia Warumi ni kwamba watu wana tabia za kwamba mimi nikibarikiwa tayari inanitoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine akipitia mapito. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu unaambiwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu unakuambia kwamba ni mpaka upende kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe huwezi kuvumilia katika upendo, basi huwezi kuishi hata na binadamu unaishi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kwa mwanadamu mpaka uwe na kuvumilia. Kuna wakati mambo hayataenda jinsi utakavyo, lakini bado utavumilia kwa sababu uendelee kuweka lile agano uliloweka naye. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hulivunja agano kwa sababu anasema huyu nilipatana naye. Wajua hata mdomo yako tu unabadilika katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuchukiwa na mume wako, si kitu kingine, mdomo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo tu, kitu kidogo. Haleluya. Anasinywa na wewe. Haleluya. Hata hii mwaka tengeneza hiyo mdomo yako, hiyo inaweza kuwa inapunguza upendo katika ndoa yako. Haleluya. Hiyo tu peke yake. Mama anaweza kuwa mzuri, anavaa vizuri, anakaa vizuri, lakini mdomo hiyo ndio imevunja nyumba yake. Na mwanaume naye, unaona, anawaambia mambo ya ukweli haya. Nyumba nyingi hazina amani, upendo umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Umepotea. Wewe peleleza jinsi ulivyooana na yule mpendo wako uliye naye, hata sasa pale umefika, bado upendo ni ule ule. Haleluya. Sasa mwalala kila mtu anaangalia ukuta. Shiti ni mbili kwa kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Mlianza na shiti moja, sasa mnakuwa na shiti mbili. Mama chukua yako, baba anachukua yake. Haleluya. Upendo umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Akiingia ndani ya nyumba tu hataki kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Wajua hii mdomo hata ukitengeneza hii, yaani anaweza kuja na furaha huyo bwana wako akaja na furaha. Ukianza kuongea akasinywa tayari. Anatamani kuchalini akatoka akaenda kule anakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Analala kama analala na adui. Unaongea unasikia Hakujibu kwa sababu amesinywa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba hii mwaka wa 2025 tuchunguze yale mambo ambayo yameweza kupunguza upendo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo yanafanya sasa mambo hayaendi jinsi tunavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Rekebisha mtu wa Mungu, chukua nafasi yako urekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Jirekebishe tu. Kila mtu anajua madhaifu yake hapo. Hata wengine ni wachokozi tu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua vile huwa anachokoza mwenzake ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Usichokoze mume wako, usichokoze bwanako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mume nao usichokoze bibi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tusome hapa kitabu cha hiyo Yohana. Mchungaji atakubadilisha betri.
Lakini kama naweza maliza, endelee.
Nataka tusome Yohana. Mchungaji, soma hiyo Yohana wa kwanza mlango wa 4 hiyo.
Yohana ngapi? Yohana wa kwanza.
Mlango wa 4
First John chapter 4.
mstari wa 7, kuanzia hapo mstari wa 7.
Nasema hivi, waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 kuanzia aya ya 7, maandiko yanasema hivi: wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyempenda hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Haleluya. Achia hapo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wacha tubadilishe mchungaji.
Nimeona hiyo. Bwana asifiwe. Tunabarikiwa maana tubarikiwi.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Basi neno la Mungu linasema ya kwamba wapendwa, tupendane, kwa sababu anayempenda Mungu ama anayempenda ndugu yake huyo anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo usijidanganye. Kama upendo umepunguka ndani yako, alafu sema mimi nampenda Mungu, wewe humpendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaitwa kama muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema asiyempenda ndugu yake anafananishwa na muuaji. Haleluya. Hivyo wewe ukiwa upendo wako huna au kwa ndugu yako unayetembea na yeye, wewe humjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo ni maandiko, si mimi kuongea, ni maandiko ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu wa 2025 ukiwa unajua kwamba uko na mambo hujaweza kutengeneza na mwingine, tengeneza mapema ili upate upenyo wa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Usipite na mambo ya jana, ya mwaka jana, mwaka huu ukayabeba na kwambia yatakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Hautafikia malengo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu Mungu anaambiwa ni pendo, na wewe ukikosa huo upendo, basi wewe si wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe kama umeokolewa na Yesu Kristo, alipanda upendo ndani yetu, huo upendo wa ndugu udumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani tupendane watu wa Mungu, tuondoe chuki ndani ya mioyo yetu, tutembee katika hali ya kupendana, na hayo ndiyo maandiko ya Mungu yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tengeneza na jirani yako, mpende adui yako zaidi ya jinsi unavyojipenda. Bwana Yesu asifiwe. Waombeeni wale wanaowaombea mabaya, waombeeni wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko na mchawi anakusumbua, muombee, Mungu ambariki. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wabarikiwe ili waache kuroga. Bwana Yesu asifiwe. Wakibarikiwa wataroga hivi. Haleluya. Wakibarikiwa, wakiamka kila mahali kuna furika furika, watashika dawa nyeusi nyeusi. Bwana Yesu asifiwe. Si watasema za nini hizi? Watashika pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utashika dawa nyeusi au utashika pesa? Zimefurika hapa mamali mamali, utaanza kusema mambo upige ndunguri ya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Utapiga ndunguri kwa sababu wewe ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Ukibarikiwa unawacha ndunguri. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaoroga hawa hawana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni umasikini umewajaa. Badala ya yeye kutafuta baraka za Mungu, anaenda kwa ndunguri kwa masikini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukimuona pale anapolala ni kama ambaye yeye tayari amezikwa, kwa sababu ile kitanda yake yenyewe kama anangojea baba aende, yuko hivyo ndunguri zake. Haleluya! Hauwezi kuishi na ndunguri ukabarikiwa na Bwana wa majeshi. Mungu hawezi kwenda kwa hizo miungu hizo za kigeni hizo mpaka uzitoe uone mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ndunguri, utabaki masikini milele. Hata ukaroga, wabarikiwa wa Bwana wataendelea kubarikiwa, wewe utabaki kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina ndunguri na ndio maana nabarikiwa kwa sababu haleluya.
Hebu tuambie, sema yote.
Neema ya Baba inanibeba. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiroga unaroga jiroga mwenyewe, unairusha hiyo dawa inakurudia na kuambia basi ule fondo, hata haiendi kule. Bwana Yesu asifiwe. Jiroge mwenyewe.
Amen.
Koroga dawa na ujiroge mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mwaka huu 2025, wakati utakapotega dawa yoyote kwa mtu yoyote ikurudie mwenyewe. Ukitaka kumuua mtu miguu ikushike mwenyewe kuweke kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka watu wafilisike, filisika wewe mpaka uende ukaombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hao wenye dawa za ndunguri ndio wanaombaomba hao. Ndio unawaona hata sasa toka hapo anaenda town. Anana vitunguri, avimulishi vile vitunguri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na ndunguri unaenda town. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Wachana na ndunguri, uonane na mkono wa Bwana. Baraka za Bwana haziwezi kuja mahali ambapo umezifunga mwenyewe. Unajifunga mwenyewe na vindunguri vyako, halafu unasumbua watu katika ulimwengu. Ushindwe katika jina la Bwana wa majeshi. Haleluya.
Amen.
Na watakatifu wa Mungu waendelee kubarikiwa. Neema tele tele mwaka wa 2025.
Amen.
Mpokee baraka za Bwana. Wale ambao wamelinda njia za Mungu waendelee kupokea neema. Wale ambao wana vindongore waendelee kulaniwa mara 7 70 kwa uwezo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Waona vitunguru unafikiri utafanya nini? Waona mroga mtu kesho anunua gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio Mungu hupigania watu wake Bwana.
Amen.
Hauwezi kushindana na mkono wa Bwana wa majeshi. Ati kwamba mstopishe mteule wa Bwana, haitawezekana na haitawahi kutokana, kwa sababu baraka zinaletwa na Mungu mwenyewe, haziletwi na mkono wa binadamu. Kama zingekuwa zinapitia kwako ndo zigawanywe, hapo ungesema, lakini zinatoka direct kutoka kwa Baba Mwenyezi. Wewe utakuwa kipingamizi tu na Mungu atakiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, pokeeni neema ya 2025. Huu mwaka tunataka tutembee katika kutenda mapenzi ya Mungu, tumpende Mungu kama hatujawahi kumpenda tena, Na mambo makuu yatatendeka maishani mwetu. Tutafunguliwa milango na baraka za mbinguni, tukose mahali ya kuweka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakuombea neema ya Mungu ikufunike. Tukiwa ndani ya upendo la Mungu, hautapungukiwa na mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hautapungukiwa. Usidanganywe na mtu. Wewe ukiwa katika mkono wa Mungu, tegemea unaenda kupenya baraka, utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu asikuuzie woga, hajakuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliumbwa na Baba. Haleluya. Hatujaumbwa na binadamu sisi. Mbona tunajisumbua na binadamu? Haleluya. Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Wewe uwe na hofu ya juu ya binadamu mwingine, ashindwe mara saba sabini. Asikuuzie woga kwa uweza wa Mungu wa majeshi, asikupatie hofu mtu wa Mungu. Hiyo hofu iondoe ndani ya moyo wako. Huu mwaka nataka utembee na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiuziwa woga, hadi nini, oh, mimi nimelala, sijui nimefanya nini, nimekuja kunyongwa, ashindwe. Akija kama na kunyonga anarudi na yeye mwenyewe, aenda kujinyonga mwenyewe huko. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukipanga kuja kunyonga mtu wa Mungu, utajikuta umejitia kitanzi, unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Natamani siku ile unaruka ushike mahali ubange hapo mpaka asubuhi umefika. Hey! Haleluya! Hakuna vile Mungu atashindwa na binadamu aliyemtengeneza kwa mikono yake mwenyewe. Hakuna, na haitawahi kutokea. Ndio mimi wanasema, mimi sijipiganii mimi, maana mimi ni kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliye ndani yangu ananiheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mimi hata nikiwa kitu bure, wewe utasema ah, huyu unamuona nione. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliye ndani yangu ananipigania. Bwana Yesu asifiwe. Sitishwi na binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni historia. Haleluya. Tupende tusipende, Mungu atabaki kutukuzwa. Haleluya. Bora ulinde njia za Mungu maishani mwako. Bora upendo wa Mungu usipunguke katika maisha yako. Hapo Mungu anasema sisi tunahesabiwa washindi zaidi ya washindi. Sisi tumesomewa. Kwa sababu tukiwa ndani ya pendo la Mungu, sisi ni washindi, tunapenya anga zote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile tutawekewa vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ukiona wewe unaongea ati mtu wengine hawataki hata uongee, lakini sauti si yao, si inatoka kwa Bwana. Haleluya. Hey, maana nasikia kuipaza kweli kwa sababu ni ya Bwana hii, si yangu. Haleluya. Hey, Mungu anapendeza jameni. Bwana Yesu asifiwe. Anapendeza kwa sababu hata akitaka kukunyamazisha Mungu anasema ongea tu. Ni nani ambaye anaweza kukunyamazisha wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kama si Mungu mwenyewe aseme imetosha, pumzika mteule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini binadamu asikuuzie woga. 2025 naomba uone utukufu hadi utukufu. Yale ya mwaka jana yaache yale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa nyumbani utengeneze. Kuna mambo pengine hujafanya fanya ndio unaona vinapungua pungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitengeneza tengeneza vizuri vinarudi. Ukiona endelea kutengeneza vibaya, anazidi kuhama, anasema huyo basi hata zini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu huko manyumbani ndio kuna shida huko. Bwana Yesu asifiwe. Huu upendo uanzie huko ndani ya nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Huko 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 Yerusalemu kwetu ingie huo upendo. Bwana Yesu asifiwe. Maana huko ndo kuna shida. Unaona watu wanatoka nyumbani wawili, lakini kila mtu ana zake. Hata hawajuani hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana afanya kurushua kiki pakulia hapo. Kula. Haleluya. Hivyo ndivyo vilivyo huko. Lakini ile mwanzo mwanzo ulikuwa unakuja, umekuja mume wangu, unaweka meza hapo, unaweka nini, unamsaidia kula. Unamnawisha mikono. Sasa hivi siku hizi mnamnawisha mikono bwanako. Bwana Yesu asifiwe.
Imeisha. Anajipatisha shida kama hana bibi, anajioshasha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bibi ameenda kulala. Haleluya.
Amen.
Akienda kule nje anaoshwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Tena ya moto, wewe pa ya baridi unasema wewe unanipatia pneumonia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapatia pneumonia bwanako. Akienda kule nje anapoa ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Jifundishe, weka maji ya moto hapo kwa nyumba. Akija unampiga asikia warm, unaifanya warm. Yaani ile upendo unakuwa moto moto. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unampoesha kabisa, amekuja mpige maji ya baridi kwa. Sema unanitia pneumonia wewe.
Akienda kule nje,
Anaoshona ya moto. Anakuwa warm up. Bwana Yesu asifiwe. Tengenezeni huko. Mimi nawaambia tu for free. Bwana Yesu asifiwe. Msipotengeneza basi mtasumbuka nyinyi, mtasema oh, nyumba ile nyumba ile haitengezwi na nyumba ile nyumba ile, ni wewe mwenyewe. Chukua position kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Muonyeshe, mubadilishie hata lugha kidogo. Kama uko na lugha ile ya ukali ukali ndani, unajua hapa kuna mamasters ndani ya nyumba. Bwana anakuja sikia, wewe unakuja saa hii kwa sababu gani? Wewe unakuja saa hii kwa sababu gani? Yaani ndio nini masaa kuja kwani Bwana haulizwi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akichelewa wewe mpigie shangwe tumwambie haleluya. Ukimkaribisha hivyo ajua basi inapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unamwekea time. Kwani mtoto wa shule huyo? Ati wewe unakuja saa ngapi? Umetoka job saa ngapi? Sijui nini nini nini. Leta simu yako niangalie ulikuwa unaongea na nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwanako analala, wachukua simu, wachukua chokoro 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 chokoro. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na message hapo ndani ametumiwa mchana, kaikatoko si kazuri, unanuna tayari. Bwana Yesu asifiwe.
sema yote baba.
Unaamuka asubuhi, bwana mmekuwa mnacheka asubuhi unanuna. Nini simu kumbe umeangalia wewe mama we. Ushindwe wewe. Jirekebisheni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana unaambiwa Bwana hachungwi. Bwana Yesu asifiwe. Hachungwi, ajichunga mwenyewe. Ukimchunga chunga bwanako atakuponyoka wewe. Ninakwambia wewe.
For free.
For free.
Bila kulipia.
Huyu hata oh, umekuja sijui nini nini nini, anasema mama we kelele hizo mimi siziwezi. Sijui nini hivi hivi, achungwi. Mume akaja usiku mpende, mwambie kaa hapa mume wangu, kama maji ya moto patie aoge. Lakini nyewe ndio hata mlango haufungui vizuri. Ana mwanzo akija kubisha. Wewe ajifanya umelala na unamsikia yote. Bwana Yesu asifiwe.
Sema kabisa baba.
Unamsumbua mpaka anaanza kupiga kupigia jirani, jirani niitie bibi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jirekebisheni. Nyumba nyingi zimevunjika hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua upendo kama jinsi ilivyo, unaenda unaongezeka kwa matendo na ukapunguzwa kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na inaweza kupunguza kabisa mpaka ukaisha. Halafu ukiisha nyumba haili ambayo haina upendo wewe, nakwambia. Wewe, hata hizo pesa za matumizi ufanya kuandika karatasi. Nataka 500, hiyo ni shida. Utaulizwa unataka kufanya nini? Unaulizwa maswali kama kituo cha polisi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo umeisha. Haleluya. Ukianza kuona bwana wako anaanza kuuliza, wewe unataka 500 ufanye nini? Sijui nini nini nini. Hata kusonga unaambiwa enda kasonge nywele ya 100. We, jua imeisha mama wewe. Jua imeisha hiyo.
Ya ngapi?
Ya 100. Ya 50.
Wanasema
Ukianza kuona nakupatia baba 50 mama ndio kasongwe, jua imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama anakuvali atakupatia pesa nzuri. Sema mji yangu ndio kajitengeze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tengeneza mdomo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea for free.
amen.
Kwa sababu huko kuna mashida huko, wengi wanalia, mimi nawaona. Bwana Yesu asifiwe. Nyoyo zinalia, zinatoka midamu hivi, wanasema we, mimi basi nimekuja kesha kweli, lakini huko nyumbani ba. Nikifika niko na kesi. Bwana Yesu asifiwe.
Ala.
Mambo ni kama hayo. Unaona kama roho mchungaji? Hizi vitu ziko ndani ya watu na tutazitengeneza wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mkiacha kuwa makomando ndani ya nyumba, mtatengeneza nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pekee ni neema ya bure ya upendo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Usiwe komando, usiwe komando, bali uwe mtu wa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mume ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni shingo. Lakini sasa wanawake wamekuja huku. Unaikwa hapa. Basi anaona yeye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shingo uone hapa uko. Haleluya. Hey. Naomba Mungu atupatie neema ya upendo wapendwa. Tuponye nyumba zetu. Upendo tu ukakufanya wewe ukapendana hata na watu ambao unakaa nao karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukajua kuishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata majirani zetu wengine wanalalamika tu kwa sababu ya hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu kweli, lakini wewe basi una shida hapo kwa jirani, hata mwanashaka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu yuko wapi aliyekuokoa wewe akasema ya kwamba umpende jirani yako? Bwana Yesu asifiwe. Ako wapi huyu Yesu? Umempatia nafasi gani katika moyo wako ikiwa bado umebeba mambo ya mwenzako, ya jirani yako? Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza. Wacha nikwambie, ukitoa urudishe upendo kwa wale ambao unaona hawafai, umefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona upendo unaenda kwa wale unawapenda peke yake, Bwana Yesu asifiwe. Haiendi hivyo. Unampenda hata yule unaona hapa hakufai, ushafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Umepata marks nyingi zaidi kushinda unampenda yule ambaye uko naye pale karibu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo naomba huu mwaka uwe ni mwaka ambao sisi watu wa Mungu tutaendelea kuangalia njia zetu. Mahali ambapo tunaona kwamba tumeweza kutenda ambayo imetuletea shida katika mahusiano, katika kupendana na wengine, katika hali zote ambazo tunaona kwamba imekuwa ngumu, tukitengeneza tutakuwa tumefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakaa ndani ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hakai kwa hali kuna hatred. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo naongea for free. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukumbuke kwamba mwanadamu upendo wake ni wa kupima sana, si kama wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza kufanya akasema mimi nimekupenda, kumbe amekupendea kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku akiisha ile ambayo alikuwa anataka akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Akakaona huna umuhimu tena. Hivyo ndivyo vya mwanadamu. Lakini upendo wa Mungu ule ambao anasema Mungu anasema anatuwazia mema kila siku. Sisi ndio ambao tunaenda katika nje ya neema ya Mungu, lakini yeye mwenyewe anatuwazia sisi mema. Hivyo wewe usifikirie kwamba utapata upendo wa 100% kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siwezi kukuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe. Wanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui ni kwa nini inabadilika tu. Wewe utafikiria siku moja tu unaangalia, huyu mtu yule alisema I love you. Hakuna. Hakuna. Inabadilika tu. Na inaweza kuwa either akachoka yeye mwenyewe kwa sababu alichokipenda hakioni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo mwanadamu. Wacha nikwambie. Usione watu mtu mwanadamu ukafikiria mwanzo ukimwona asema I love you, I love you sana, basi omba vizuri sana. Maana wewe basi za love you mwishoni. Wasikie.
Omba kabisa, useme hii ni upendo wa kweli ama ni upendo wa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hayo ndio yanavunja mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa hata wako desperate kwa sababu alidanganywa danganywa, alidanganywa. Upendo ule wa kudanganya, upendo wa kudanganya. Sasa unapata usema mpaka ukija kupata mtu anakuambia nakupenda, unamuuliza tena, unasemaje wewe? Maana maneno uliyasikia kwa wengine yakabadilika. Sasa unamuuliza mara mbili, wewe umesema unanipenda, unanipenda kweli? Eh, nakupenda. Ngoja nikafikirie. Sababu maana nilisikia hii maneno hii alafu ikageuka. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa wanadamu ni wa kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hawezi kusimama na wewe 100%. Bwana Yesu asifiwe. Atasimama na wewe 20%. 80% ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena hiyo 20 ni ya kubambanya. Akiona anafika 20% love, mama ushafanya kazi. Haleluya. Haleluya. Hiyo 20 ukicheza cheza narudi zero. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndio unacheza kweli.
Negative.
Negative. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba Mungu atupatie neema. Hakuna aliyekamilika katika mtu anaitwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yule anasema kwamba mimi nimekamilika. Na kama amekamilika huyo yuko ndani ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Waliokamilika hatuko na wao. Ukijiona uko hivyo ulivyo wewe uko na mapungufu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote waliokamilika wako chini ya ardhi. Hao hawawezi tena kurudi kutenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mtu wa damu na nyama haujakamilika mpaka siku ile utakapotoka katika ardhi hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo usidanganywe hata nini, oh, mimi ni mkamilifu. Mkamilifu gani? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu ambaye ana ukweli wa kila kitu. Kila mtu ana mapungufu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usitudanganye. Amri ni 10. Zichunguze polepole wewe. Chukua time yako zisome. Utaona zingine usifanye wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zingine unazifuatafuata unazifanya vizuri. Ufika hapo ndio hapo unagusa max. Yaani umetengefanya mtihani hapo lazima utapata wrong wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo kwa amri 10 za Mungu sasa. Hapo kuna vipengee hapo vinawashika wengine, anasema hii ni yangu ishanishika, hii ishanishika, hii niliacha, hii hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wewe na mimi tusidanganyane. Tuwenye dhambi vile vile mpaka siku ile tutatoka katika mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ukisema huna mapungufu, saa zingine wewe unaweza jifanya wewe mimi sitaki wewe, ukaja ukaudhiwa. We, yale maneno yatatoka kwa kinywa chako utasahau wewe. Ukaanza wewe, hey, hey, ukaleta fujo mpaka ukasema we, ndiye yule alisema anatembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ukatoka ukasikia matukano yanatoka kwa kinywa chako, maneno machafu machafu. Bwana Yesu asifiwe. Ama hamuyatoi hayo nyinyi mkiwa kwa nyumba zenu ama kwa jirani, nasikia wewe unacheza nini mpaka unamtukana. Sema we, na Jumapili ulikuwa kanisani mama. Naambia nitaenda nitubu huko. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema we, nimekukorofisha lakini Jumapili naenda kutubu kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona hivyo tuko hivyo sisi. Sidanganywe na mtu. Tunapitana na watu. Wewe ukiwa katika mwili huu hata ukajifanyaje utakuja kugonganishwa na kitu tu. Bwana Yesu asifiwe. Na utatoka katika uwepo, utaamini. Mtu atakugombanisha we uchemuke mpaka usahau kwamba uko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapo ndio unarudi unasema, mpaka mtu mwingine anakuambia, si wewe ni mtu wa Mungu, mbona unaongea hivyo? Wewe hujawahi kusikia watu wanaambiwa hivyo? Siku moja ilikuwa na kwa pili ilikuwa kwa pale mtaani. Basi kwa kuna kikao hivi watu wanaongea. Sasa hiyo pastor akaitwa akaja akaombea watu, akaja mlevi. Akamwambia, mwanzo wewe pastor, wewe unaleta shida sana hapa. Basi ile pastor akamwambia, Wewe unataka tupigane wewe? Naweza vua au pasta tupigane sasa. Wewe unafikiri mchezo? Kukaa katika mapenzi ya Mungu, wapendwa, ni gharama. Wakati unapokanyagwa na unatulia unasema yes, praise God, haleluya, na unaumia, haleluya, unasifu Mungu, unaumia. Umeambiwa jambo la kuumia lakini unasema hey, praise God, haleluya, yeah, amen. Hapo umefaulu. Lakini ukikanyagwa, yeah, ni mimi umenifanya haya, hujakamilika ngo. Bwana Yesu asifiwe. Kukamilika si rahisi. Si rahisi wapendwa. Msidanganywe na mtu. Mupate siku nyingine ndio utajua huyu mtu kwa si. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukapata anakusanya majirani hapa, maana wanarushiana. Ni kama basketball. Rusha lete, rusha lete. Hiyo ndio ba we.
Imekuwa baruti.
Kama hizi tumepiga hapa. Bwa, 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 bwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu atupatie ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujikamilisha mwenyewe. Haleluya. Unaweza taka kukaa vizuri mwenzako akaja akakukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingine unaweza ikiwa kitu si kweli, lakini mtu akasema ni wewe, ni wewe. Hapo napo ukageuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukatoa matamshi ambayo hajawahi kusikika katika kinywa cha mwongofu. Bwana Yesu asifiwe. Waongofu, Bwana Yesu asifiwe. Midomo zenu zitengezwe, watu wa Mungu. Hata ukikanyaga tulia tu useme uvumilie. Yaani unaambiwa jambo unasema haleluya, unaenda. Nakwambia mama, wewe unavyo nini? Naambia asante, Yesu ni Bwana. Ushafaulu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utasema Yesu ni Bwana wewe, utasema ni mjinga. Wewe utasema nikimwambia Yesu ni Bwana anaona ni mjinga sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawataki kujua kwamba Yesu anasema afadhali tuwe wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuwe wajinga kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kuwa werevu sana hatuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka unaona, si wewe ukimwambia mtu ama amekufanya kitu unamwambia Yesu ni Bwana. Si umemuinua Yesu wewe? Lakini utamuinua Yesu wewe na utakuwa unataka kumjibu yale maneno yako. Sasa hiyo shetani anakutia kiburi, anakuambia mpe. Bwana Yesu asifiwe. Unamrushia pa. Mwambie hata Yesu akitaka kuambia mwambie ni nini Yesu, na Yesu hapati nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atutengeneze. Hakuna mkamilifu. Katika njia hii tunaenda kwa kuendelea kutubu manyonge yetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ikipita, ikifika jioni, jiulize umepitana na mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi umepitana nayo? Ni wangapi umewakwaza ama wameweza kukukwaza wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ndio wewe ni mtu wa Mungu, lakini angalia matendo yako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni wangapi umewatendea vyema na wangapi umewakosea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukianza kuchunguza hapo ndio utakuja kujua kwamba kumbe binadamu si mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukamilifu si mavazi tu. Bwana Yesu asifiwe. Vae mavazi ukabadilisha mavazi mazuri, lakini mdomo umeoza, hausaidii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ukapaka lipstick. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa mzuri, lakini maneno hayabadiliki. Ni wembe. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo utengezwe na lipstick. Wa ati na macho ukafanywa vizuri vizuri. Wa Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza lipstick, lakini ujue kwamba ulimi yako ndani, hiyo ulimi ndio inakuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo mdomo haina shida, iko nje hii. Kazi yake ni kuamrishwa tu na ulimi, fungua. Inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni, wapendwa, atutende mema. Mwaka huu wa 2025 natamani tuweze kufanya urafiki na Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata dhiki ije tusimame na Bwana.
Hata njaa ije, tusimame na Mungu. Upendo wa Mungu usipungue maishani mwetu. Wacha udumu hata wakati tunapopitia katika hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Tusipunguze kumpenda Mungu kwa sababu ya mapito tunayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende kwa sababu Bwana ni mwema kila wakati. Haleluya, haleluya. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu mwenye neema tele. Unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Ikiwa Bwana umetuwezesha kuingia mwaka huu, na zaidi ya yote Bwana ukatupatia neno lako kwamba upendo ukaweze kuwa mwingi katika maisha yetu. Tuchunguze maisha yetu, ni yapi ambayo yanaweza kututenga na upendo wako Bwana. Basi tunaomba utupatie macho tuyaone, na zaidi ya yote utupatie neema ya kuyatubu na kuyaondokea, ili kwamba tukapate nafasi kuwa pamoja na wewe. Tunakuomba Bwana utembee nasi. Mwaka huu ni mchanga sana, ikiwa leo ni tarehe 1, Baba, bado mwaka bado ni mchanga mno. Tunakuhitaji Bwana, utembee na sisi. Simama Bwana na kila mmoja aliyeweza kuingia katika ibada hii masaa haya ya usiku, kwamba neno hili likatembee katika maisha yake. Asipungukiwe Bwana na utukufu wako, bali aendelee kujazwa na nguvu zako kwa ajili ya upendo ulio nao juu ya maisha yetu. Tukuka Mungu wetu, kwa sababu unastahili sifa. Achilia neema ya ajabu Bwana kwa ajili ya mwaka huu. Tutembee katika utukufu hadi utukufu, tuendelee kuona matendo makuu ndani ya maisha yetu, kwa sababu Bwana una sababu ya sisi kupenya kuingia mwaka huu. Wako ambao walishindwa mwaka jana, hawakuweza Bwana kuingia mwaka huu, lakini sisi Bwana si kwamba tumependeza sana, lakini huruma zako ndio zimetufanya jinsi tulivyo. Hivyo Bwana, pokea sifa na shukrani tele. Uendelee Mungu kutushika mkono, utuondolee Bwana vizuizi vyote katika maisha yetu, mitego yote iliyotegwa kinyume na maisha yetu Bwana, wacha Bwana ukapate kuitegua mara 770 kwa uweza na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa mbinguni, wale walioteseka mwaka jana, waliokuwa Bwana wameibiwa maisha yao, mwaka huu Bwana warudishie maisha yao, warudishie Bwana baraka zao, warudishie Mungu zaidi ya vile walivyokuwa wakitamani. Yale yaliyoshikwa mateka na adui wakaweza kuyashika na kuyachelewesha Bwana katika maisha yao, warudishie mara mbili na hata mara 100 zaidi, wakapate Bwana kuona utukufu wako mwaka huu. Kila mmoja aliye na tumaini la kukuona Bwana akuone, kwa sababu Mungu una mema juu ya maisha yetu. Fungulisha milango za baraka katika maisha ya kila mmoja wetu. Kunao wale wanataka kuanza mwaka wakitafuta kazi. Mungu fungulisha milango ya kazi, fungulisha baraka tele tele. Wacha watu wako Bwana wakaone baraka mwaka huu, wakapate kupokea baraka mara 770. Wafunguliwe milango ya kazi popote watakapobisha Bwana, wapate kibali, wape neema, wapatie kibali Jehova. Waondolee Bwana maroho za nuksi katika maisha yao. Kila makisirani juu ya watu wako Bwana tunaivunja, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba tukuka, maana wewe ni Mungu moto lao. Walio na magonjwa mbalimbali ambao wamepenya mwaka huu wakiwa na magonjwa, wacha mwaka huu usiwe tena wa mahangaiko Jehova Jire, washughulikie kwa njia ya kipekee Jehova. Walio na magonjwa wakafunguliwe, wapate kupona mara 770, ugonjwa ukapate kupona kwa masaa haya, watu wako wakapate neema ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova Jire, wale ambao wamekuwa vikwazo kwa ajili ya watu wa Mungu popote walipo Baba, tunatuma moto wako, moto wa Yesu ukapate kushuka katika madhabahu yao. Wacha Mungu kabomoe hizo madhabahu za wachawi na waganga, haya majini na majini na madevil worshiper, roho zote za kuzimu zinazohangaisha watu wako, hizo roho zinazohangaisha watu wako hata wanapolala, Yesu tunazishika mateka mwaka huu, tunazisambaratisha katika Jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja mpatie ulinzi wa ajabu Jehova. Wafunike na utukufu wako Bwana. Jeshi la mbinguni likapate kumiliki katika nyumba zao. Nyumba zao Bwana ziwe madhabahu yako. Wacha Mungu ukajenge makao katika nyumba ya wateule wako Bwana. Katika malazi yao Bwana ukaonekane, ukarudishe upendo katika nyumba zao, ndoa zao zikapate kupona, watu wako wakapate kupata upenyo wa upendo, walioachwa warudiwe na bwana zao, walioachwa na wake zao wakarudiwe, upendo wa nyumba zao ukarudi mara 770 kwa uweza na hata na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Vizuizi vilivyokuwa katika maisha ya ndoa tunaviondoa mara 770 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kilichosimama kinyume na wateule wako ya kuvuruga amani katika nyumba zao, ya kuweza kuharibu uhusiano wao mwema ulioanzisha, Baba, tunakikataa, tunakikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyumba zao Bwana zitawalwe na upendo, upendo urudi ule wa kwanza, watu wako wapendane mara 770 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali upendo umepungua Baba, kaujaze, rudisha upendo wa watu wako katika nyumba zao, wakapate kufurahia maisha ya ndoa, wakapate kufurahia maisha na familia zao, wakapate kuona mema katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatangaza amani katika nyumba za wateule wale walioitishwa kwa jina lako Bwana. Penya Baba katika anga zao, vunja kila minira zilizoinuliwa, madhabahu zote zilizotawala katika miaka mingi za vimila za mababu na manyanya zikapate kukatika katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, jitukuze mwenyewe Jehova Jire, wasiaibike bali waendelee kuona ushindi juu ndani yako Jehova, wafananishwe na wewe Jehova Jire, kama jinsi ulivyokuja ulimwenguni kuleta amani, amani ikatawale ndani ya maisha ya watu wako. Mungu wa mbinguni, simama Jehova Jire. Majira haya ambayo ni masaa ya usiku sana, tunaitisha mbingu ishuke katika maisha ya kila mmoja. Yule ambaye sasa yuko tayari kupokea kuone kwamba kaone ushindi wako Bwana, ukapate kumtenda mema, ukapate kumubariki, ukapate kumwondolea mahangaiko. Mahangaiko isiwe tena sehemu ya maisha ya watumishi wako, bali waendelee kuona neema juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unastahili mwana wa Adamu uliyekuja kutukomboa katika minyororo ya yule mwovu shetani. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Tazama, hakuna nira itakayoinuliwa juu ya mwana wa Adamu, kwa sababu ulisema nira zote zilivunjwa kupitia kwa damu yako. Hivyo sisi Mungu tunaitisha damu ya Yesu ikapate kutawala katika maisha yetu, kwamba mwaka huu tusianze na kisirani. Visirani vyote tunavikataa, visirani vyote tunavikataa mara 770 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni, kama umetuvukisha mwaka huu, tunaomba Bwana tuendelee kupata neema ya ulinzi, kwamba mwaka huu tuone ulinzi kama jinsi ulivyotulinda mwaka uliopita, kwamba tuendelee kuona mema juu ya maisha yetu. Yesu wa neema, Baba, tenda makuu juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Usiku wa leo Bwana tuhudumie kwa njia ya kipekee. Si rahisi Bwana kukaa jinsi tulivyo, bali imegharimu mkono wako mwana wa Adamu. Wewe ambaye hufananishwi na ulimwengu, ulikuja kwa mfano wa kipekee wa Mungu Baba, ukachukua udhaifu wetu ukatufanya ujasiri. Basi tukuka masaa haya ya usiku, tunapoanza siku hii ya tarehe 1, wacha tuanze na wewe. Wacha uwe mwaka wetu, wacha uwe mwaka wa kubarikiwa na kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maroho za kutoboa mifuko ya watu yule wako tunakataa, tunakemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa mbinguni, kuna wale wana mahitaji mbalimbali kwa ajili ya karo. Tunaingia katika kipindi cha mwezi ambao wazazi wataendelea kupata Ya mafadhaiko kwa ajili ya matumizi ya watoto wa shule. Mungu wa mbinguni, waachilia neema ya baraka juu yao, kwamba ukapate kufungulisha baraka kwa ajili ya watoto wanaotaka kurudi shule. Wacha Mungu kafungulishe fedha na dhahabu juu ya wazazi hawa, kwamba wakakuone Mungu ukiwatenda makuu na maajabu pale ambapo hawawezi, Baba ukawawezeshe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukuka Mungu wa mbinguni, maana unayaweza yote. Kwa Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Happy New Year. Mubarikiwe sana watu wa Mungu. Neema ya Mungu iwatoshe. Iwatoshe, kwa sababu hiyo ndiyo neema ya pekee ambayo itatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipungukiwe na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.